Hapa ni Coco Beach ambapo hamasa ya Simba inaanzia hapa rasmi kuelekea siku ya tarehe 20 ambapo Simba atamwalika Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini hawa ndugu zangu hawa ni watu wa comedy. Hii style ya kunyoa, yaani style ya kunyoa ndio imeniacha mimi nimevutiwa na wewe. Hii style gani kwenye upande wa kunyoa?
Hii bwana style hii
Tuangalie hapa.
hii style hii inaitwa kunyonyoa.
Ah, hii ndo kunyonyoa kumbe.
Yaani hii ni kunyonyoa kama nadhani toka umezaliwa ndo kwanza unaiona. Na hii ni kwa ajili ya hamasa ya kuanzia siku ya leo ya Coco Beach mpaka siku ya tarehe 20.
Au umeenda kumnyoa. Kwa maana nataka mkamnyoe Al Ahly.
Tunaenda kumnyoa pale pale Taifa, uwanja wetu, uwanja tunaubiriki, yani tunaubirikiri wenyewe, umetengenezwa kwa sababu yetu. Kwa hiyo tunaenda kumnyonyoa kwa sababu ya huu mnyoo.
Ah, huu mnyo. Hivi huu mnyo umetumia siku ngapi huku kuna ni kunyoa?
Huu mnyoo umenichukua muda sana kufikiria, kwa sababu nilikaa muda sana kufikiria nitanyoa vipi tofauti na wenzangu, ambayo itakuwa kwamba siku nikienda Taifa kiwe ni kielelezo kwamba nimempiga Al Ahly na mnyoo wangu unaendelea, ili siku ambayo nikishinda kumfunga mfuate mninyoe mnyoo,
Ah, kwa mkishindwa kumfunga Al Ahly nikutafute.
unitafute. Yaani kama tujamfunga nitafute na kiwembe.
Okay, sawa sawa. Hivi wakati umenyoa hivi mtaani watu wanazungumza nini bado ya wewe kunyoa hivi?
Yani mimi baada ya kunyoa hivi nikipiga na jezi yangu ya Simba nikaingia mtaani, kwanza naheshimika. Wanasema kwanza huu ni mnyoo wa kwenda kumnyonyoa Al Ahly. Yani ni mnyoo mpya kabisa, yani uwezo kaenda saluni ukakuta mnyoo kama hata kwenye bango uwezo kukuta.
Uwezi kukuta.
Uwezo kukuta kabisa.
Mbona mwamba wako yeye? Mbona hujanyoa kama yeye?
Mimi siwezi kunyoa kama hivi, ila mimi na style yangu.
Oh, wewe una style yako kumbe.
Mimi na style yangu.
Wewe style yako ni ipi?
Mimi style yangu ni tofauti na huyu. Mimi style yangu ya maneno maneno tu.
Ya maneno maneno. Sasa kwa nini umevaa kanzu? Al Ahly wewe kwa Mkapa unapata matokeo. Lakini katika mechi mbili mmecheza naye pale, ushindi pekee ambao umeupata ni wa goli moja moja. Wa kwanza Meddie Kagere, wa pili Luis Jose Miquissone. Bao moja mkienda kule mnapigwa zaidi ya bao moja. Na hivi sasa ni nyumbani na ugenini. Uwezekano wa kumtoa Al Ahly mnao?
Labda tu blaza nikwambie kitu kimoja. Sisi sasa hivi huwezi kuzungumzia kwamba Simba, ndio maana Ahmed Ally anapozungumza kwambia ni lijitu likubwa, yani halishikiki. Umeona tumecheza na Raja, tumecheza na Wydad. Sawa, sidhani Afrika kama timu ambayo tujacheza nadhani ni Mamelodi. Umeona na Raja, yani Wydad mwenyewe pale alikuwa anapumua, yani anapumua anasema da, kweli huyu mwanaume. Sasa Al Ahly ni mtoto mdogo, kwanza tushamfunga, tushajua madhaifu yako yako wapi. Kwa hiyo yani ni kama vile unavombemenda mtoto. Yaani chapu kwa haraka.
Hii kwa hamasa hii ikifika tarehe 20 itakuwaje?
Blaza, labda mimi cha kusemea kwamba kwa wale ambao wanategemea kwamba labda kuanzia Jumamosi au Jumatatu wakate tiketi, sidhani kama watawahi. Kwa sababu nadhani mwenyewe umeona watu walivyojaa. Semaji la Kafu limeshafika. Umeona? Lishafika hapa, limehamasisha watu wameitika. Kwa hiyo sidhani kama brother, yani kama unasubiria Jumatatu mpaka uweke bango mlangoni, umechelewa sana. Yaani umechelewa.
Umechelewa.
Yaani umechelewa. Yaani umechelewa. Huwezi kupata. Sidhani kwanza nasikia mpaka jana kwa asilimia 40. Sasa unadhani mpaka hii yani watu walivyojaa hivi mpaka jioni itakuwaje? Yaani inabidi kama ikiwezekana nenda hata kwenye mtandao kata mapema. Sababu hatutaki ule, unajua sisi Simba tunajielewa. Hatutaki ule usumbufu usumbufu, sijui uwanjani mtu sijui kaibiwa tiketi sijui nini. Au mambo sisi hatuyataki. Ndio maana tunataka mambo yaishe mapema, inabaki ni siku tu ya tarehe 20, unaenda kumnyonyoa, umekaa kwenye kiti chako umerelax, unaangalia tu namna hii Black Mpenja anavyotangaza una enjoy yani lo brother, kwanza yule mwamba kwanza tunamhitaji. Yani kwa mimi kwanza nachomomba Ahmed Ally mechi yetu hiyo ya tarehe 20 anavyochama, anavompiga tobo Misri, anavyomuingiza, yani tunataka mwamba wa Malila anavyounguruma pale kama ile mechi ya Nankana ile. Chama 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 nani Dilunga pale apiga tobo.
Yankana FC.
Nadhani unaikumbuka ile mechi.
Baraka Mpenja.
Unajua unamtambua.
Inamtambua.
Sasa nasikia tetesi za chini chini karudi. Ila wenzetu upande wa pili walikuwa hataki arudi. Upande wa pili walikuwa hawamtaki.
Kwani alikuwa kaenda wapi?
Upande wa pili walimpiga pini, walikuwa hataki arudi.
Wewe unaposema mwamba karudi, kwani alikuwa kaenda wapi?
Mwamba aliingia mafichoni, Ahmed Ally alimchukua akamficha, akamwambia mzee, tarehe 20 njoo.
Hii ya kwako.
Hii ya kwako. Sasa Tunataka kama ile ya Nankana.
Yankana. Wanataka akaifungue hii Al Ahly.
Akaifungue Al Ahly. Brother, nakwambia tatu. Tatu. Taifa tarehe 20 takuwa getini pale na kusubiri.
Ndio.
Najua bana Baraka Mpenja ni mtu mkubwa sana. Ni mtu ambaye anatuheshimisha, ni mtu ambaye anatupeleka mbali. Kwa hiyo tarehe 20 mimi nitakusubiri pale getini pale. Tukifungwa njoo na kiwembo ninyonyoe.
Niziondoe zote.
Zote kipara.
Sasa hiyo tumalizie, mpo juu ya msimamo wa ligi mnaongoza, mpo kileleni na kikosi mlichonacho kinawapa nguvu kiasi gani kuelekea tarehe 20?
Brother, achana na kosi. Yaani unapokuja unasikia kocha mwenyewe, kocha anakuambia bana, nimesajili wachezaji, nimepewa wachezaji wazuri. Nimepewa wachezaji wazuri. Kwa hiyo hebu fikiria kocha mwenyewe anasema na wachezaji wazuri. Sasa mimi shabiki nitasema nini?
Unaweza kusema.
Sina cha kusema.
Na upo kileleni mwa msimamo wa ligi.
Na nipo kileleni pale. Nani wa kutushusha?
Au mmoja hata anayekuja kuja pale kwenye kuku.
Nani? Au EF au Mashujaa?
Au.
Hamna, bado sana.
Kwa hiyo ukiangalia pale kwenye msimamo wa ligi unaona hamna.
Labda tu nikwambie brother, sawa? Hata ukija kwenye nyimbo za mziki, sawa? Hata ukija kwenye yani, hakuna mwimbaji mziki mkubwa sana ambaye labda yuko Yanga. Hata ukija ukimwangalia Diamond alikuwa Simba yule. Baadaye Yanga wakampa Vieira kidogo akaenda kule, ila yule ni Simba. Umeona?
Issue ashakuwa Simba tayari.
Baba Levo yule kila siku anaposti Yanga, lakini yule pale ni Simba, sisi tunamjua. Sisi tunamjua, sio Yanga. Kwa hiyo sisi tunaomba Mwamba wa Malila, ombi langu mimi na Ahmed Ally na mjumlisha semaji letu la kafu. Sio la kafu tu, yani semaji la dunia. Kwa sababu yule bwana yani nadhani ashakupostiwa hata na Ronaldo. Kwa sababu anahamasisha sana.
Mpaka Ronaldo alimpoze.
Umeona? Mpaka wewe muulize bwana Ahmed Ally kwamba Ronaldo ashakuposti au ashakupostiwa na nje ya Tanzania, duniani huko kwenye viwango vya FIFA. Umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mkubwa sana. Sasa tunamuomba Mwamba wa Malila, mchezaji wetu tunampenda sana Baraka Mpenja. Mimi nadhani yule bwana anaweza kawa hata Simba yule.
Sasa wewe mwambie hapa nakusikia Baraka Mpenja.
Bwana Baraka Mpenja tarehe 20 tunataka, yani hata anapopiga kona useme basi hata go.
Hata kama halijaingia.
Yani hata kama halijaingia, kwa sababu anatuhamasisha sana.
Haya ni mashabiki wa Simba Sports Club. Ujumbe wako Baraka Addison Mpenja. Wanasema ukitangaza siku hiyo, kama unatangaza hata mpira ukienda nje, bwana wewe waambie goli. Wana Simba wameshachoka, wanataka wasikie magoli pekee. Ni mashabiki wa Simba hao, na hapa ni katika fukwe za Coco Beach ambapo hamasa za Simba zimeanza rasmi hii leo kuelekea tarehe 20 ambapo Simba Sports Club anayafungua mashindano mapya ya African Football League AFL dhidi ya Al Ahly. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, anayekupa picha ni Justin Kasimba.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.